Aliamka asubuhi. Baada ya kuamka, maana alikuwa aliacha hela ndogo. Nikamwambia kutokana na familia kubwa hela ni ndogo, akaniambia nitarudi. Kweli alitoka hapa saa 12, ndio gari imeanguka kwenye majira ya saa 1. Mpaka saa 1:30 ndo napata habari ya moto. Kuna moto moto. Inabidi niende tukaangalie. Fika pale, kabla sijafika naangalia kwenye tukio la moto, na kazini kwake ni jirani. Yeye alikuwa fundi wa magari. Kweli nikachukua simu, inabidi nimpigie, kila nikipiga simu haipatikani. Akatokea kaka mmoja akaniambia ngoja tumpigie, maana kakaangu na mimi yuko pale pale. Akampigia simu ndio tukapata habari kama ameungua na moto. Basi nikaja hapa nikabadilisha nguo, nikaenda hospitali. Ila sikufanikiwa kumuona kwa sababu kulikuwa na ulinzi mkali. Maana watu wengi waliungua, hatujafanikiwa kumuona sura yake. Maana katika majeruhi wale waliokuwa hospitali kubwa, na yeye mmoja wapo alikuwepo. Fika saa 11 tukapata habari amekufa. Basi tukamshukuru Mwenyezi Mungu tukafurahi. Maana walizikwa siku ile ile. Hawakulala. Basi msiba umeisha, nikarudi nyumbani. Kwa maisha yakaanza kubadilika. Angalia vitu vimepanda bei, hela ninayopata kipato ni kidogo. Kipato na mwanangu tuvumilie. Asubuhi wanakoroga uji, mchana wanapika ugali kwenye saa 10. Wakishakula wanaenda chuo, wakirudi chuo tunalala. Ndio tuvumilie. Kweli watoto wangu wananielewa, wanajua shida. Hapana, wanatamani wanisaidie, lakini wana maisha magumu. Ukiangalia mtu ana familia yake, hawezi akaacha familia yake aje angalia huko. Zaidi wakwambie basi tuchukue watoto, na mimi siwezi, kwa sababu tunaona kwenye TV mtoto anachukuliwa anaenda kule ananyanyasika. Nikaona bora familia yangu yote nikae nayo. Tunachopata tunakula, hakuna basi. Ndio maisha tuliyokuwa nayo. Kwenye kudeki na kufua.
Maeneo gani?
Nadeki msikitini kila Ijumaa na kwenye nyumba za watu. Kwa siku, kwa sababu nyumba kudeki shilingi 1000. Ukipata nyumba tatu, unapata shilingi 3000. Tunanunua unga ilobaki na nini, nyanya ya maji, nyanya chungu tunakula. Ili mradi wapate mchuzi wale. Nyumba tunaoishi ya shemeji, maji ya nyumba hii hapa ya pili. Na kutokana na mgogoro uliotokea kati hapa, unajua nyumba ya mtu hawezi akakwambia ama, lakini unaona vitendo vyake. Kwa hiyo katikati nilitaka nihame, ila kuna baadhi ya watu wakaniambia usihame wewe, vumilia na hao watoto, na inabidi nimebaki pamoja na hao familia. Kila makazi pa kuishi kaka. Ningepata sehemu ya kuishi, kwa sababu ukiwa na sehemu yako unaishi na amani, kidogo unakuwa na unafuu kuliko nyumba ya mtu. Ana uwezo akakwambia mimi nauza nyumba yangu, huwezi kumkatalia. Sasa kwenye masomo bado inanisumbua sana kwenye mabegi, kama hapo alipo hawana mabegi ya shule, yule mwingine hana viatu. Ndio kikubwa zaidi cha shule kinachonirudisha nyuma, mtoto anaweza akaumwa, unambeba hospitali, lazima utumie gharama, hawana bima ya afya, ndio kikubwa kinachonisumbua. Sasa kwenye mwezi wa Ramadhani nampataka msaada mkubwa, ndio ambao mpaka yule mwanangu mkubwa akaja kumchukua akampeleka kule kwenda kusoma. Mwezi wa Ramadhani napata msaada tu mzuri, tunafunga mwezi wa Ramadhani kuanzia mwanzo mpaka tunapofungulia. Anadai magrupu yakishafungwa mpaka mwakani. Kwanza nawashukuru walimu wa shule ya Muungano, wananipa msaada mkubwa. Walikuwa fomu zao ni fupi, ni ndogo, walimu wamejitolea, Wamewashonea sketi, wamewanunulia mashati, watoto wanaenda shule. Mimi nawashukuru sana, na kama mtu anahitaji kunisaidia kupitia kwenye namba hii 0677910223 mwisho 8. Naitwa Ashura Ramadhani.